Nilifanya kwenye kata ya Magindu na Gwata, ambayo nilifanikiwa kupeleka chakula cha shule yote za Gwata za msingi pamoja na Magindu, lakini shule zote za sekondari za Gwata pamoja na Magindu sekondari. Lakini sikuacha hapo, kwa sababu mimi ni kiongozi na ni diwani wa viti maalum. Jukumu langu ni kufanya kazi kwenye kata zote na wananchi na makundi yote ambayo yapo Kibaha vijijini. Nimeendelea kuifanya hii kazi kila siku kwa pesa zangu mfukoni ama wadau mbalimbali. Lakini nachomshukuru Mungu, hiki ninachokifanya kimekuwa kininipa nguvu. Nikifanya leo Kwala, napata wadau wanne wananiambia na mimi nakupa viroba viwili vitatu. Kwa nikipata nasogea naenda shule nyingine. Mpaka leo tunakamilisha kwenye kata yetu, ambao leo tutatoa chakula hiki kwa shule zote za msingi pamoja na sekondari, ni shule ya 25. Malengo yangu kuendelea kila kata, kila shule pale Mwenyezi Mungu atakapokuwa ananijalia, lakini pale Mwenyezi Mungu atakapokuwa ananipa wadau wa kuendelea kufanya hii kazi. Mimi nimeendelea na agenda hii, wazazi wenzangu, kusema watoto wakila wakashiba. Mmeona maigizo walivyosema wenyewe, lakini mabango ya watoto yamejieleza. Waulizeni ya watoto, wameandikiwa, wameandika wenyewe, wameandika wenyewe, wanajua umuhimu wa kutoka asubuhi nyumbani hajapata chochote, alafu akae mpaka saa 11 anarudi nyumbani. Huyo mtoto akikaa darasani ataelewa kweli? Hataelewa, na matokeo yako tutasema wewe mtoto akili hauna. Hakuna mtoto aliyezaliwa hana nini? Akili. Jukumu letu sisi viongozi na wazazi ni kuunga mkono maelekezo ya serikali ya kuhakikisha watoto wetu wanapata angalau chakula cha mchana wapi? Shuleni. Na hii programu Mheshimiwa Diwani ulivyoianzisha, mimi ni mdau sana wa watoto wenye mazingira magumu. Nimewaza nikasema kuna wazazi Mungu amewajalia wana maisha mazuri, wanaweza kula milo mitatu nyumbani, uongo kweli? Lakini kuna wazazi Mwenyezi Mungu amewajalia kidogo, wanaweza kula milo miwili kwa siku, uongo kweli? Lakini kuna mzazi ama walezi, mtoto anapata chakula mlo mmoja tu. Mtoto huyo anaamka asubuhi hanywi chai, anakuja kupata chakula cha mchana saa 8, akishakula atakula tena kesho. Huyo huyo mtoto tunategemea aende shule tukapata matokeo mazuri. Inawezekana kweli? Tukasema ili zoezi la serikali ni zuri. Mtoto anajua nikiamka asubuhi nitapata uji shuleni, nikienda shuleni nitapata chakula cha mchana. Lengo langu Mheshimiwa Diwani ni kuondoa utoro ama kupunguza utoro na kupandisha kiwango cha elimu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ametuletea fedha nyingi, tumejenga majengo na shule nyingi kweli kweli, na hata hapa leo Kwala Sekondari mnaona tuna majengo mengi na mwaka
kuwalea na kuwatunza. Sasa nimetoa wito kwa wazazi, wadau wanatusaidia, lakini hii sisi isituweteshe, na sisi tujitahidi kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata chakula shuleni. Lakini watu mbalimbali wamejitoa, vikundi vingi mheshimiwa umevitambua hapa ambavyo vimeungana na wewe vingi, na wapo wana shughuli zao. Lakini kuna mmoja hapa alinitumia message akisema, bwana mheshimiwa, mimi niko hapa, nilikuwa mwenyekiti wa kijiji zamani, niko hapa, msinisahau. Nikamwambia basi sawa, na sisi tutakutambulisha, atasimama atapungia mkono. Lakini mwingine pia alisema naye, bwana, nini niko mwenyekiti wa kitongoji, niko hapa. Nikasema sawa, mtaonekana, basi mpungieni mkono, mseme kwa maana ya kazi, ili wapate muda pia kwenda kuendelea na majukumu wengine. Mimi nipo tayari kupokea chakula kilichopo ambacho mmekitoa kwa moyo mmoja, lakini pia na kukabidhi kwa wale walengwa ambao mliokusudia ili waendelee kupata hiyo riziki. Nami sina kikubwa, lakini nami pia mheshimiwa, nitakuunga mkono kidogo kwenye jambo hili, nitawachangia kilo 200 za unga ambapo mlipoongeza, mlipochangia, ili maisha mengine yaweze kuendelea. Baada ya maelezo ya